Alikuja kama mbegu. Mungu alimtengeneza awe mbegu kwa sababu kulikuwa hamna mahali pengine pa kupata mbegu. Na alikuwa peke yake. Alikuwa yeye ni mwanamume ni mwanamke, yeye mwenyewe huyo huyo, kwa sababu alikuwa ni mbegu. Na Mungu akaanza kuijaribu ile mbegu, kuitengeneza, kuihakiki, kuikomaza mpaka ikomae iwe mbegu inaweza kutoa mazao stahiki. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtengeneza Adam. Ndio maana Adam baada ya kuumbwa alikaa miaka mingi yuko peke yake, Hawa hayupo. Baada ya Mungu kumtengeneza akaona amefuzu kiwango, akaona ni wakati sasa wa kumtenganisha, ampatie yule pacha mwenzake ili aruhusu uzao. Kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa hamna namna ya kuendeleza uzao, na asingeruhusiwa kuendeleza uzao kabla hajakomazwa. Angetoa uzao ambao sio. Kumbuka Mungu ameumba mtu kwa sura na mfano wake na amewapa majukumu mengi sana. Kwa hiyo alitaka kila kitu kiwe kamilifu. Tuko pamoja kanisa la Kristo? Lakini Mungu ni mwaminifu, ana mipango ya ajabu sana. Urithi wake wa kimbegu haupiti kwa Hawa, unapita kwa Adamu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ameshamkamilisha Adam, Eva sasa. Lakini tunajua walirubuniwa wakatoka katika utaratibu na Mungu, wakaacha kutembea na Mungu, wakamwasi Mungu. Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe. Ile mbegu ikaharibika. Ile mbegu ikaharibika. Adam hawezi tena kutoa uzao wa kumiliki dunia, hawezi kutoa tena wanadamu wa kuishi milele. Kwa hiyo Mungu akamtoa yule mtu ili asiishi milele, kuwe na uwezekano wa Mungu kuleta uzao mwingine. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Kusudi la Mungu lilikuwa likuleta mbegu ya pili ambayo itamzaa mwanadamu ambaye ni mkamilifu, ambaye ataishi na Mungu milele. Na hiyo mbegu ni Adamu wa pili. Kwa hiyo Adamu wa kwanza amefeli, amekuja Adamu wa pili ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Yeye ni chembe ya ngano ambayo hamna nyingine duniani. Kulikuwa hamna chembe, hamna mbegu ya aina ya Yesu duniani. Zilikuwepo mbegu za Adamu tu aliyeanguka. Kwa hiyo chembe ya aina ya Yesu ilikuwa hii moja tu. Na akasema sasa isipokubali kuanguka chini ikafa ikaota, inabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu angebaki hivyo hivyo milele na milele. Akasema ni lazima akubali kuwa ni mbegu ya sadaka, afe, azikwe, apandwe. Kwa hiyo Yesu anajua yuko yeye tu. Anasema hata baba akiamua kugairi, yuko nani mwingine atakayekuja hapa? Hayupo. Ikafika mahali huko anaomba baba ikiwezekana, huko ndani anajua haiwezekani. Yani ndio hivyo inafika mahali pa fadhaa. Unajua unaweza ukajua mapenzi ya Mungu ni hivi. Wewe mwenyewe unaweza ukajua mapenzi ya Mungu ni hivi. Mapenzi ya Mungu ni simuoe binti huyo. Mungu ameshamwekea na mimi waziwazi, huyu binti sio niliyepewa awe mke. Lakini kwa nje unampenda. Unasema baba, kwako yanawezekana yote, hata kumbadilisha na kumgeuza yote yanawezekana baba. Alafu huku ndani unaambiwa, unakumbuka. Unasema lakini baba, si kama nipendavyo, ila naomba sasa mapenzi yako yafanyike. Yaani unajirudi wewe mwenyewe kwa njia ya reverse. Kwa hiyo Yesu aliomba hivyo, lakini akajirudi kwa njia ya reverse kwamba lakini naomba mapenzi yako ndio yafanye nini? Yatendeke. Haleluya. Ikafika mahali pamoja na kuomba hivyo, anarudi rohoni hakujawa clear. Anamwambia Petro, kwani hamuombi sasa? Yamkini mngepiga tafu ya kuomba huku mambo yangekuwa ahueni. Anaombeni. Anaenda kuomba mara ya pili. Ile anasema amen. Anaondoka. Anasikia ndani, hujaachia Bwana. Hujajiachia. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu hataki mada kesi pale msalabani. Yaani watu wakamuue Yesu kama watu waliofanya mada. Anataka Yesu ajitoe kwenda kufa kama mbegu iliyopandwa. Tumshangilie Mungu, haleluya. Akarudi mara ya tatu, akaomba, akakuta jamani, vipi tena? Wakati huo anahangaika, anasema mara tatu hizi bado sijavuka.
Ndio Mungu akamwagizia malaika. Kwa nini? Mwili ulitaka kupasuka. Nakumbuka mwili huu ndio nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba ndio maana wanaambia tunza huo mwili. Ukiuchezea chezea ukaharibika, ni nyumba imeharibika, ni passport ya kukaa hapa imeisha, huna passport, unaambiwa ni rudi nyumbani huko. Kwa hiyo ni muhimu kutunza mwili. Kwa hiyo wakati wanafanya biashara ya kuomba lazima mwili uhusike. Ikafika mahali mwili unataka kupasuka. Ikabidi malaika waje waushike mwili usipasuke. Sio waje wamuombee, hawezi kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaushika mwili usipasuke. Pamoja na kuushika, lakini matone ya damu yanadondoka kuonyesha kwamba kuna baadhi ya mishipa imeshapasuka, inachanganyika na maji ya jasho yanadondoka. Lakini hapo malaika wameushika mwili, wanasema hapa ni mpaka kieleweke, hamna mwili kupasuka hapa. Roho akapushi kiroho, akasema hapa lazima kieleweke, mpaka katoboa. Tumshangilie Yesu, haleluya. Alipotoboa anawaambia wale wanafunzi, mmelala, amkeni basi, twendeni zetuni, twendeni zetuni bana, twendeni mkapumzike, pumzikeni sasa. Haleluya. Wakati Yesu amekufa, amekufa kama mwenye dhambi kwa sababu alibeba dhambi zetu. Mungu akaangalia ripoti ya mwanae Yesu Kristo, namna alivyotembea kwa utii mpaka akajipanda mauti ya msalaba. Biblia inasema Mungu akamhesabia haki. Haleluya. Kwa hiyo baada ya Mungu kumhesabia haki kwamba amemtii mwanzo mwisho, hakumwasi kama Adam, Mungu akafurahi kwamba utaratibu wake wa haki umetimizwa. Akawa ana kibali sasa cha kuhuishwa, cha kurejezewa uzima katika roho iliyokufa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu aliposulubiwa pale msalabani, na sisi tulifanyaje? Tulisulubiwa pale. Wakati anakufa na sisi tulifanya nini? Tulikufa. Akiwa kuzimu na sisi tuko wapi? Anapambana na shetani na sisi tuko wapi? Ndani yake humo humo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipokuja anaihuisha roho ya Yesu kwa sababu amemhesabia haki. Na sisi tumejishika na ile roho Beneti. Ile nguvu ya kuhuisha roho ya Yesu ikahuisha na roho za nani? Za kwetu. Tumshangilie Mungu, haleluya. Na ndio sababu sasa hapa nasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Haleluya. Wakati anamhuisha Kristo, sio kwamba alikuwa anakuja kutuhuisha sisi, alikuja kutumhuisha Kristo. Kristo kufa kwa ajili yetu, tuko Beneti naye. Kwa hiyo nguvu ya kumhuisha Kristo inatuhuisha na sisi. Wakati anamhuisha Kristo na sisi tukahuishwa pamoja na Kristo. Haleluya. Mungu ni mzuri Bwana. Kwa hiyo tulipohuishwa, maana yake roho zetu zikawa na uzima. Roho zetu zikarejeshwa uzima. Na baada ya kuhuishwa tu, baada ya Yesu kuhuishwa, akasema shetani utatambua leo. Akamnyang'anya funguo za kuzimu na za nani? Na za mauti. Kwa sababu hizo ndio zilikuwa anatishia watu. Mungu akasema wakati wa kufufua tayari. Alipomfufua Yesu, kilichofanyika nini? Yesu alipewa mwili mpya wa utukufu. Haleluya. Alipewa mwili mpya wa utukufu. Mwili ambao nyumba yote imefungwa, milango imefungwa namna hii. Mnaona ametokea yuko. Amani iwe nanyi. Haleluya. Hebu tumwadhimishe Yesu, haleluya.